MCL Digital.
Ni MCL Tech wiki nyingine tena with great content all about technology innovation in Tanzania and beyond. Well, msimu wa sikukuu ndo huu bado unaendelea. Next week Jumatano ni Christmas. Kipindi hiki kuna a lot of presents ambazo zinanunuliwa, people expect presents. Kwa hiyo kwa upande wa technology, ni gadgets gani ambazo mtu unaweza ukanunua ukamnunulia mwenzako? It could be a family member, brother, sister, husband, wife, co-worker, friend, well, just anybody. So ni gadget gani ambayo unaweza ukamnunulia? So kwenye MCL Tech today tunaenda ku list down the top 5 gadgets ambazo ni sio that expensive, ni vitu ambavyo mtu yeyote anaweza ka afford that you can buy kwa mtu ambaye unakusudia kumnunulia zawadi kipindi hiki cha sikukuu. So we're going to list them down. To start with, well, kwa wale ambao tunapendaga kuendesha magari for long distances, traveling or just within the city, tunajua kwamba charging or having a portable charger in the car ni kitu ambacho muhimu sana. So kuna a device called Anker. Now Anker ni global leaders kwenye charging technology. Anker hii ni portable charger ambayo how you use it ni kwamba una connect kwenye the AC ventilator kwenye gari lako and then unaeka your phone. Nadhani hapo unaweza ukaiona just an example of how it looks like. This is a very good present that you could buy someone. Ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza kufurahia kwa sababu, well, we know that kuna simu ambazo hazikai na charger for long. So if you have this device, it is quite useful. So that's an Anker, and you can get it in many stores within the city hapa. So yeah, you can buy yourself an Anker PowerWave fast wireless charger. Well, device nyingine second on the list is Samsung Galaxy Fit. Samsung Galaxy Fit is a device ambayo unavaa kwenye your wrist, mkononi. Well, hii inakusaidia wewe kujua hali ya afya ya mwili wako. Ina track your sleeping pattern, your heartbeat, your rates. Yani overall unaweza kujua kabisa kama kiafya nipo kwenye this state but just wearing this Samsung Galaxy Fit. Na it's a device ambayo ni quite portable, ni quite stylish, it comes in different colors, rangi tofauti tofauti. So it's a present that you can buy kwa unaweza kumnunulia mtu yoyote umpendaye, rafiki yako, you can just get it at any store within the city, any gadget store, any technological store within the city. Third on our list ni Google Home Smart Speaker. Google Home Smart Speaker is a portable device, ni speaker ambayo unaweza ukaiweka nyumbani. It's voice activated, so it means kwamba ina recognize sauti yako. Kwa wale watumizi wa Apple devices wako most familiar na Alexa, ambao pia na yenyewe ni voice activated virtual helper, so ni computerized. So with Google Home Smart Speaker ni kwamba unaweza kufanya vitu tofauti. You can play music through it, na since ni computerized inamaanisha kwamba unaweza ukaiuliza maswali and then it can give you real answers. So ni device ambayo inasaidia sana. It's a virtual helper. So ukiwa uko nyumbani peke yako you can interact with it. Like I said, kwa wale ambao maybe hawapendelei kutumia Bluetooth speakers, hii device unaweza ukaiconnect pia ikawa na play music. Kwa hiyo kwa wapenzi wa mziki, Google Home Smart Speaker ni kitu ambacho watu wengi watakipendelea. So it's also a device that you can buy for your friend, kwa mtu yote ambaye umpendaye. Pia na yenyewe it's available throughout the city kwenye many stores, lakini ni mostly Android, so it's an Android device. Kwa hiyo yeah, you should have that in mind kwamba hii ni Android powered. Fourth on our list ni the Amazon Fire HD tablet. Hii hapa it's a tablet ambayo ni portable. So it's kind of similar to hii hapa, which means kwamba you can move around with it. Any tablet ni a good present. And everybody loves tablets, from Android Pie tablets to iPads, iPods, all those devices that are portable that you can just, unaweza ukazibeba ukaenda nao and you can accomplish vitu tofauti through the tablet. Now hii tablet ni nzuri because in terms of hardware, it has an 8-inch ambao size of screen ni 1280 to 800 in-plane switch IPS display, ambao the size ni nzuri. Na processor ni quad core, which means kwamba ina processors 4, which is also ni nzuri. It can get the job done. Yani unaweza ukafanya the minimal work. Yani hauwezi ukafanya those really complex work, lakini that's not really the purpose ya any tablet. So any tablet, the purpose ni kukamilisha tu zile kazi, simple simple work. So the Amazon Fire HD 8 tablet, it's a tablet that is good, it's affordable, you can get it many stores, so it's a good present that you can buy kwa mtu yoyote, kwa rafiki yako.
So the final device, the final gadget ni GameSir G6 mobile gaming touch controller. So the touch controller, or rather known as the touch roller, unajua kwamba kuna watu wengi ambao wanapenda kucheza games kwa simu zao. You download a game, unakuwa nayo kwenye simu. Sasa kuna these smartphones ambazo hazina any buttons, at times itakuwa ni ngumu kidogo, yani let's say for example sasa game ya magari, at times you have to tilt the screen ili kuweza kuplay the game. Sasa watu wengine they find that quite difficult. Lakini ukinunua the controller, the GameSir touch roller, kwamba unai embed hapa, so inakuwa ina controller kwa pembeni huko, so you don't really have to use screen yako. So that inakuwa ni quite convenient na watu wengi wanapendelea hivyo. So we have many gamers out there ambao who like playing games on their phones. So if you buy this external controller, the touch roller, it's something that will really really come in handy whenever you want to play games kwa muda mrefu, kwa sababu pia haichoshi, so it's comfortable to use. Kwa hiyo it is also a good possible Christmas present that unaweza kumnunulia mtu yoyote out there. Yeah, now all these gadgets that we've listed hapa leo viko available hapa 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 in Dar, in Tanzania in general, maduka tofauti tofauti, the gadget stores ambazo tunazo huku, you can get these devices. Lakini for further information, you can get yourself a copy of the Friday Citizen newspaper. We have a gadget page pale ambazo tunatoa details zaidi, tuna list down the stores kabisa. Unaweza kujua kabisa kwamba if ukitaka the GameSir Touch Roller unaweza ukaipata wapi, if you want a Google Home Smart Speaker unaweza ukaipata wapi. All these devices tuna list where you can get them. Anyways, ni msimu wa sikukuu, kwa hiyo at the end of the day hivi ni vitu ambavyo unaweza kuwanunulia watu ambao uwapendao, family members, mtu yoyote out there that you think ana deserve au atapenda kupata any of these gadgets, unaweza kumnunulia. Anyways, unaweza ukazipata all around the city and they don't really come at a high cost. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni quite affordable, which is good. Unajua sasa hivi tena hali jinsi ilivyo, kwa hiyo having a good present which is affordable and great great gadget inaweza last for long is something that's always positive. So that was it with Mpoki Thompson and MCL Tech. Until next time, it's a wrap.
Subscribe MCL Digital.